Nianze kwa kuwashukuru media houses tofauti tofauti kwa kutokea kwa wingi katika mkutano wetu huu wa ghafla unaotokana na masuala ambayo kidogo yametustua wengi wetu. Na nitumie fursa hii kuwatambulisha waongeaji wetu wa leo ambao ni watatu tu. Tuko na katibu wa shirikisho la wasanii ambaye ni Brighton, lakini pia tuko na Junior Makame au Jay Murder ambaye ni CEO wa Tongwe pamoja na mke wa Roma. Na utambua uwepo wa wasanii wenzangu, lakini tutaongea baadaye kuhusiana na wasanii wenzangu kuwepo. Lakini tuanze na Junior atupe story ya nini kilitokea na ilikuwaje kuwaje na mpaka tumefika hapa. Karibu Junior.
Asante. Tarehe 5 around saa 1 usiku ilikuja gari aina Noah, inasemekana walikuwa watu watano ambao wote walikuwa wanaume. Wakaja studio kumuulizia Jay Murder ambaye ni mimi pamoja na Roma. Walivyofika pale wakamchukua Roma, mimi sikuwepo, wakamchukua Roma wakafanya naye interview kidogo pale Roma, mahojiano. Kulikuwa kuna Moni, ni msanii pia wa Tongwe kutoka Central Zone Dodoma, naye akafanyia pale interview kidogo. Alafu baada ya hapo wakamchukua producer wetu mwingine anaitwa Biladen au Belo. Na akatokea mtu mwingine wa mwisho ambaye alikuwa around the studio anaitwa Ima ambaye ni houseboy wa mamangu. Wote wakachukuliwa wakaingia studio wakachukua vifaa ambavyo ni kamera ya studio pamoja na TV na kompyuta. Then baada hapo kuna dada mmoja ambaye ni msanii mwenzetu anaitwa The City akanipigia simu sababu yeye ndo alikuwa anaingia wakati ile tukio, wale watu wakina Roma wanaondoka, The City akawa ndo anaingia, akanipigia simu kwamba da Jay, mbona kuna mambo yametokea hapa mimi sielewi. Nikamwambia mambo gani? Kuna watu kama wamekuja studio hapa wamechukua vifaa vya studio, wamemchukua Roma, wamemchukua Moni, what's going on? Nikamwambia bwana mimi sijui chochote, lakini subiri kwanza nakuja. Kwa hiyo wakati nafikiria nitafanyaje, nikaona cha kwanza hapa kumpigia simu ni Ruge. Nikampigia simu Ruge kakangu, nikamweleza iliyotokea studio. Ruge akaniambia bwana, cha kufanya hapa inabidi uende polisi ukaripoti. Nikaenda Oysterbay polisi nikaripoti. Fidi atasoma RIB ya polisi pale. Tukafika polisi pale nikaambiwa maelezo kwamba mimi sitaki kutoa maelezo kwa sababu mimi sikuwepo studio pale. Kwa hiyo The City yule dada ndo akatoa maelezo pale. Baada ya hapo tukatoka nje, Ruge akanipigia simu akaniambia nimeshafika polisi. Bwana Ruge akaja, tukawa na askari mmoja pale ametusaidia sana vizuri sana. Tukakaa mpaka kwenye saa 4 usiku tukitafakari tutawapata vipi wakina Roma. Around saa 7 tukaachana na Ruge usiku, hatukupata matumaini yoyote wala chochote kuhusiana na Roma yuko wapi na wasanii wangu wako wapi. Kwa hiyo baada hapo nikampigia simu mke wa Roma, nikamwelezea iliyotokea, akamwambia usiwe na wasiwasi, kuwa na amani, kesho asubuhi nitaongea na Ruge, nitaongea na watu, nitaongea na polisi, tutajua tutavyoendelea. Labda namuomba mke wa Roma aseme chochote ili tuendelee na mkutano wetu.
Kwa kifupi mimi sina cha kuongea kikubwa, kwa sababu nilipata taarifa kama anavyosema, alinipigia usiku sana saa 7 hivi ndio muda ambao nilipata taarifa. Kikubwa ninachoweza kusema, mimi naomba ushirikiano wenu, naomba msaada kutoka kwa vyombo vya sheria, yani polisi.
It's okay. Chap chap ndugu waandishi, labda kuwakumbusha tu kwamba Junior alienda kuripoti hilo swala polisi na kwenye RB namba OB mkato RB mkato 5272 mkato 017. Kwa kizungu ni OB/RB/5272/017. Hiyo ndio RB namba ya kesi hii ambayo imefunguliwa pale Oysterbay. Kabla sijaendelea, nitumie fursa hii kumkaribisha katibu wa shirikisho la wasanii ndugu Brighton ambaye naye ana machache ya kushare na sisi. Karibu Brighton.
Ya, habari ya saizi ndugu waandishi. Kwanza tunawashukuru sana kwa jinsi mnavyotupa ushirikiano hasa katika kipindi hichi kigumu kwetu. Kama mnavyoona tumejawa na nyuso za majonzi sana kwa sababu hili ni tukio sio la kufurahisha hata kidogo. Kwa hiyo Sisi kama viongozi na wasanii kwa ujumla tumefanya jitihada zetu za hali na mali kuhakikisha kwamba wenzetu waliopotea wanapatikana wakiwa salama. Tumejaribu kuzunguka vituo vya polisi vyote vikubwa ambavyo vipo karibu na eneo tukio lilipotokea. Mpaka sasa hivi hakuna majibu ya kuridhisha kwamba hao watu wako wapi. Na kwa bahati nzuri mchana huu wa leo nimeongea na Afande Simon Sirro, na yeye ametusisitiza kwamba tuendelee kuwa na uvumilivu ili swala wao wanalishughulikia, na kwa bahati nzuri kama polisi wameshapata taarifa zetu, wameshafungua jalada, na hivyo pia amependa kwamba tuendelee kupunguza munkari wa kuilaumu serikali. Lakini ukweli ni kwamba sisi kama wasanii hatuilaumu serikali hata kidogo. Serikali sisi tunajaribu kupaza sauti zetu kuomba, na kama mujibu na jinsi wanavyopaswa kufanya ni kwamba kutetea na kulinda mtu na mali, basi na sisi tunaomba ulinzi huo na tunahitaji wenzetu kule walipo wapatikane wakiwa salama. Na Simon Sirro ametuhakikishia hilo kwamba yuko na chombo, ameunda tume maalum, sijui chombo maalum katika kuhakikisha kwamba hawa ndugu zetu wanapatikana wakiwa salama. Na vile vile ametuahidi kesho saa 5:30 wote kwa umoja wetu wasanii pamoja na ndugu zetu waandishi wa habari tufike ofisini kwake pale, ataweza kutupa taarifa ya hali inavyokwenda na wapi amefikia, kama amewapata au kuna taarifa yoyote ambayo inawahusu wao ambao wamepotea. Sisi kama wasanii tunaomba sana jamii, ndugu zetu waandishi wa habari, tuendelee kupaza sauti kwa pamoja, kuwapa habari wale ambao hawana habari kwamba tumeumia sana na tunawatafuta wenzetu wako wapi, wakina Roma. Mtu yoyote atakayokuwa na taarifa hizi tunaomba awasilishe taarifa katika vyombo vinavyohusika, basi ndugu zetu wapatikane wakiwa salama. Na siamini kama kuna jambo baya ambalo litawakuta. Naamini sasa hivi wapo salama na ni mapito, na siku mbili hizi inawezekana hata leo baadaye tukawa nao tena. Kwa hiyo tu ni umoja na ushirikiano wetu wote kwa pamoja kuendelea kupaza sauti zetu kuhakikisha kwamba tunawapata ndugu zetu. Wako wapi wakina Roma? Asanteni.
Sana tunaendelea kuwashukuru wa vyombo vya habari. Kusema kweli, mmekuwa na ushirikiano mzuri sana kwa wasanii kipindi hiki, kama ambavyo mnaona si jambo la kawaida. Miaka ya nyuma hauwezi kupata nguvu kubwa kiasi hiki. Kwa hiyo kwa niaba ya wasanii wote sisi tunasema tunawashukuru, lakini pia tunaomba mtusaidie kutusambazia hashtag yetu inayosema kina Roma wako wapi. Hiyo itakuwa kitu cha msingi sana, na tunaomba taarifa hizi ziende mbali, ziende mbali zaidi, ziwafikie wengi iwezekanavyo, ikiwezekana zilete manufaa na tija mapema iwezekanavyo. Tunawahitaji kina Roma, mchango wao bado ni mkubwa sana kwenye nchi yetu. Tunawashukuru sana waandishi wa habari.
Jamani, asanteni sana.
Sawa.
Yeah.